Okay, naitwa Madam Judy Marcus Mwita, mwalimu wa saluni na mapambo, natokea VETA Shinyanga. Upande hapa tunafundisha na pia tunatoa huduma. Tunafundisha kuhusu mambo ya nywele, kwa sababu kuna vitu ambavyo watu wanatumia ambavyo havihitajiki katika saluni, na pia huduma za salon siku hizi zinatolewa vile sivyo. Kwanza tukienda upande wa mama, inafikia sehemu unapata mama mjamzito pia anaingia kwenye salon anataka kupata huduma pale. Huduma ambazo mama mjamzito anafaa kutolewa ni huduma ambazo ni sensitive sana. Mama mjamzito hafai kupakwa dawa, mama mjamzito hafai kuingia kwenye mashine ya dryer wala stima wala facial steamer. Kisa na maana, mama yule mjamzito anakuwa afya yake ipo hatarini sana kuingia katika hizi vitu ama kuwekewa dawa. Pili, kuna vifaa ambavyo ni vipodozi havifai. Kuna watu ambazo ngozi zao hazifai, hawafai kuvitumia, lakini unapata kuna watu wanavitumia tu ambavyo muda mwingine vinadhuru afya zao na pia kuharibu ngozi zao. Tatu, kuna vitu ambavyo vinaitwa dawa hizi ambazo zinaweka katika vichwa zetu. Kuna dawa ambazo zipo nyingi sana. Kuna mtu atakuja nywele yake ni nyepesi, anafaa kuwekwa dawa ambayo haina makali sana. Mwingine unapata anawekewa dawa, nywele zake ni ngumu, unapata mtu anamwekea ile dawa ambayo ni ya nywele nyepesi. Inatokea kwamba matokeo yake inatokea nywele haiivi wala hapati huduma aliyoitarajia katika ile saluni. Ambayo inaleta matatizo sana, unapata wahudumu wanagombana na wateja kisa hawajapata nini? Hawajapata haya mafunzo. Ambapo unapata mtu ukimwelezea, unamwambia hizi vitu zinafaa elimu, mtu anakuambia pia saluni kitu ambayo kinafaa kutolewa elimu, kitu ambayo unafaa uzaliwe nacho. Hapana, inahitaji elimu kwanza ya juu sana ili ukaweza kuhudumia mteja wako. Sasa sisi tunaweza tukaua na pia tunaweza kuleta madhara kwa binadamu. Pili, mambo ya mapambo haya, unaweza ukawa umepewa bibi harusi umpambe, yaani haujui ngozi yake inahitaji nini. Wewe utampaka tu zile makeup, inafikia sehemu akianza kusweat zinatoa sura tofauti, anaanza kuangalia, yaani hata akiwa kwenye ukumbi anaonekana mtu ambaye hafai. Kisa na maana yule mtu aliyemhudumia ni mtu ambaye hajapitia haya mafunzo. So mimi nawashauri sana dada zetu hata ndugu zetu, waje pale VETA Shinyanga ama VETA Dar es Salaam, tunatoa haya mafunzo, waje wayapata haya mafunzo ya saluni na mapambo, ili wanapofungua biashara zao ama ambapo wanaweza enda wakaajiriwa, wakawa wanaweza kufanya huduma ambazo zinafaa na huduma ambazo zinaelimisha ndugu na dada. Kozi hii ni ya miezi 3, ada yake ni 305,000. Upande wa mapambo ni 205,000. Jumla mtu akichukua kozi zote mbili anatoa ada ya 510,000. Wananchi ambao wamekuja katika haya maonyesho, mimi nawakaribisha sana katika banda letu hapa la VETA Shinyanga ili waje wapate mafunzo haya yaweze kuwasaidia ili waweze kuweka kazi zao na ziwe bora zaidi.